Hello fans, ebana, mambo ni mengi, muda ni mchache. Sasa moja ya sakata ambayo linaendelea hivi sasa ni sakata la mchezaji mpya wa Yanga ambaye anaitwa Abubakar Nizali au Ninju ambaye ameweza kujiunga na Yanga akitokea JKU ya kule Zanzibar. Sasa Azam FC wamekwenda kuripoti kule TFF na kudai kwamba yule ni mchezaji wao. Sasa kwa mujibu wa sayansi ya michezo, Azam wana haki au hawana haki? Sasa kwa taarifa za uhakika ambazo ninazo ni kwamba Ninju aliweza kujiunga na JKU akitokea Azam FC, lakini Azam FC alikuwa katika malezi. Sasa alipojiunga na JKU baada ya performance nzuri Yanga wakavutiwa naye na wakaweza kumsaini. Sasa moja ya maswali magumu ambayo nimejaribu kuulizwa ni kwamba je, Azam FC wana haki ya kudai malipo ya pesa kama mchezaji wao au vipi? Sasa Mr. Sport Science nikasema sio mbaya. Kwa mujibu wa sayansi ya michezo kupitia sheria za FIFA zinabainisha kwamba kwa mchezaji ambaye anakuwa chini ya umri wa miaka 12 mpaka umri wa miaka 21. Sasa timu ambayo itakuwa imekaa naye mchezaji huyo, au hata kama atakuwa chini ya muda huo, au hata kama ataondoka ndani ya muda huo, ndani ya umri wa miaka kuanzia 12 mpaka umri wa miaka 21, inayo haki ya kudai kitu ambacho kwenye sayansi ya mchezo tunakiita compensation training, kwamba mchezaji kama umemlea, umempa training, umempa kila kitu kwenye makuzi yake ya soka, unayo haki ya kudai kitu ambacho kinaitwa compensation training. Kwa hiyo akiwa Azam, taarifa za uhakika ni kwamba Ninju aliweza kuondoka pale Azam akiwa na umri wa miaka 16 mpaka 17. Sasa hadi hapo Azam wanayo haki ya kudai hicho kitu kinaitwa compensation training, lakini Azam hawana haki ya kudai malipo ya kimkataba kwa sababu moja ya sheria ya FIFA ambavyo inabainisha inadai kwamba mchezaji kijana anapokuja kusaini mkataba wa kwanza professional player contract, anatakiwa kuwajibika au ni njia mojawapo ambayo timu iliyomsajili kwa mfano Yanga inatakiwa kuwajibika kutoa hiyo compensation training. Kwa maana hiyo ni pesa ambayo inatolewa kwa ajili ya fidia ya malezi na makuzi ya mchezaji kwa timu ambayo alipata malezi. Kwa mfano Ninju alipata malezi yake pale Azam FC. Sasa moja ya swali gumu pia ambalo nimepata kuulizwa ni kwamba je, baada ya kujiunga na JKU, JKU walikuwa na uhalali wa kumuuza kwenda Yanga? Jibu ni ndio. Kwa nini? Kwa sababu ya kitu kimoja kwenye sayansi ya michezo tunakiita supporting right, kwamba wamempa chance, wamempa opportunity ya kuonekana kwenye ulimwengu wa soka. Kwa hiyo atakapofikisha umri wa miaka ya kusaini mkataba wa kimataifa au international player contract, JKU walikuwa na uhalali wa kumuuza, lakini timu ambayo inamsainisha mkataba wa kwanza wa professional player contract kwa maana ya Yanga wanawajibika kulipa hiyo compensation train. Kama Yanga hawajalipa hii pesa, ni wajibu wao kuilipa, na Azam FC wanayo haki ya kuidai hiyo pesa yao.